Mkuu, una taarifa kama vijana waliweka kikao?
Hapana. Kikao? Kikao cha nini hicho?
Hata mimi sijui mkuu. Ndio maana nikasema je nikuulize wewe, labda utakuwa una taarifa.
Sina taarifa zozote za kikao na sijajua walikuwa wanajadili kitu gani, na hii yote ni kwa sababu nilikuwa bize na masuala ya uhangaikaji ya kumtafuta Prince.
Sawa mkuu, tuachane na hayo. Vipi kuhusu kafara ya jana? Maana uliniambia jana usiku tutafanya kafara. Naona imepita tu.
Ni kweli kafara ilitakiwa tuifanye jana, lakini kuna mambo yaliingiliana kidogo, alafu wakulungwa mizimu ikanambia anakaribia kuingia kwenye siku zangu, hivyo sasa siwezi kufanya kafara kwa kipindi hiki, nisubirie mpaka nitakapompata Prince ndipo nifanye hii kafara.
Sawa mkuu, mimi naomba nikuache.
Haina shida kijana wangu, ila kuwa makini huko unakotembea, maana vibwengo, vinyamkela wanaweza wakakuzuru.
Sawa mkuu, niko makini.
Sawa.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani. Mvumbi.
Azumba mdogo wangu, nimekuita hapo, kuna kitu nataka nikuulize.
Naam dada. Kitu gani hicho?
Kuna vitu ambavyo nasikia sikia tu mtaani na vitu vyenyewe vinakuhusu wewe.
Vitu gani hivyo vinavyoniongelea mimi?
Kuna maneno yanaongeleka kwa wewe ni mchawi.
Mchawi? Dada, mimi sio mchawi. Kwanza mtoto kama mimi ninawezaje kuwa mchawi?
Hata mwenyewe nashangaa, lakini ukweli ndio huo, na watu zidi ya watoto wamekuja kunielekeza kwa wewe mdogo wangu mchawi. Mimi siwezi kujua kwa sababu wewe Azumba, wewe na mimi hatujakaa tangia hapo kitambo. Tumekutana hivi karibuni tu, kwa hiyo sijajua ni mama na baba wamekupa malezi gani tangia utotoni au wamekulisisha kipi. Kwa mimi siwezi kujua, ndio maana nakuuliza, maana nakuona unawanga sijui, yani unaambia watu maneno magumu. Kwa mdogo wangu, naomba uniambie kweli hayo mambo unayo hauna?
Kwanza uchawi ndo nini? Mbona mimi siujui? Maana nasikia tu uchawi uchawi, lakini sijui hata maana yake.
Haya, lakini mdogo wangu, mimi ni dada yako, unaweza ukaniambia ukweli. Kama unanificha sawa, kama ukitaka kuniambia ukweli sawa, na kama wanakusingizia hilo jambo basi Mungu atakulipia. Na kama kweli mdogo wangu, naomba uache uchawi, sio yani uchawi sio kitu kizuri. Alafu tena wewe ni mtoto mdogo kweli, ukaja ukashika matunguli mpaka ukija kuzeeka.
Sawa dada. Sawa dada, ila mimi sina uchawi na wala mimi sio mchawi.
Sawa, mi yangu ni hayo tu.
Mwanafunzi.
Shoga yangu, kilichokurudisha kijijini ni nini? Sasa bora ungebaki mjini huku. Kwanza habari ya kijijini hujaisikia kuhusu habari ya uchawi.
Lakini mwenzio mimi nimeona nirudi tu nyumbani kwa sababu tumepewa likizo. Nimesema ngoja niende kamuone baba na mama kwa sababu ni siku nyingi.
Ni sawa, lakini kijijini sasa hivi hakunogi. Yaani uchawi usiku kucha. Na wachawi wenyewe ni watoto wadogo na watu wazima. Mambo yamekaa ovyo ovyo. Sasa bora wewe huko mjini si una ndugu huko? Sio bora ungebaki huko mjini.
Ndiyo, kuna shangazi na kuna mjomba, lakini nimeona bora niende kwa baba na mama kwa sababu na siku nyingi sijawaona. Si unajua tena mambo ya shule.
Jana ulikuwa kwenye kikao, sio ulisikia habari ya kikao kuhusu habari wanayosimulia watu wawili, Mbolimboli na Azumba. Ah, Mbolimboli na Azumba wenyewe hawanogi. Yaani ukikutana na Mbolimboli kazi moto.
Ndiyo nilikuwepo, lakini nilikuwa sielewi chochote kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, lakini nilichokielewa ni kitu hiko kimoja tu. Nimesikia kuna habari za kwenda kwa mganga. Sasa tusubiri hilo la kwenda kwa mganga, litajulikana hapo hapo. Sawa rafiki yangu.
Basi sawa, ngoja tusikilizie, maana mambo yenyewe yalivyokuwa hapo sasa hivi hatari. Yaani hata haeleweki.
Du, shogangu pole.
Basi tuondoke nikakupe zawadi nilizokuletea kutoka mjini.
Haya sawa.
Pole mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa?
Samahani Azumba, nilikuwa nakutafuta sana ila wewe unapita huku mimi napita huku. Siku tatu zilizopita nilikutana na mzee Mbolimboli na akanipa maagizo kwamba anakutafuta na kama hutomuona basi kijiji hiki chote atakigeuza kitakuwa vumbi. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, mtafute mzee Mbolimboli uonane naye, sisi wengine tumechoka matatizo.
Jambo hilo tu mbona dogo sana. Mzee Mbolimboli ni mtoto mdogo sana kwangu, kaa kinyasi tu. Kwa hilo halina shida, nitaenda kukutana naye. Unaweza ukaenda.
Haya, hamna shida.
Pumbavu.
Kuna nyumba jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio, sauti za watoto, mauaji yanaandikwa kwenye ukuta wa ukimya, uchawi kwenye macho ya waliokuamini. Anavaa sare ya shule, mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana. Anawaongoza wenzake gizani, anawafundisha kuumia. Oh, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi nageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya ya giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Je,
Samani brother. Habari.
Safi.
Samani, nilikuwa nataka nikuulize. Eti kwa Mbolimboli wapi?
Kwa Mbolimboli?
Ndiyo.
Sasa changamka hapa. Hapana. Sipajui kwa Mbolimboli. Ah, wewe sipajui.
Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji. Vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Alikuja usiku, miguu tupu, macho shaa. Anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi. Wazee wanavuta pumzi, wakisema siku zaja, jiandeni. Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimboli mchawi, nani atasimama?
Azumba, bila shaka wewe ndio Azumba, mtoto mchawi, mtoto mwanga wa kijiji hiki, mwenye tunguli za ulisi. Azumba, nitakuwa na maswali mawili ya kukuuliza. Swali la kwanza ni kwa nini ulinidanganya kama wewe ni Azumba?
Na swali la pili, mwanangu umemficha wapi na kwa nini umemficha mwanangu?
Sikia we kubwa jinga, mwanao Prince naye na ninatamba naye, hata ukimwona hautaweza kumchukua. Kubwa jinga we, pala ngoto lilokosa ukoko, kikinda cha kuku, pumbavu.
Mimi kinda la kuku, mimi mpumbavu, kitoto kidogo wewe ambaye hata ubaba wa shingo huja kutoka, unaniita mimi mpumbavu. Sasa ngoja nikuoneshe upumbavu wangu, ngoja nikufunze kama mimi nilianza kuliona jua kabla yako.
Nionyeshe tuone kama utaweza. Unafikiri na kuogopa? Sikuogopi ng'oo. We ni kama kinyasi tu.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Wewe si jeuri, una kiburi. Mimi ni mkubwa kabla yako. Utaniheshimu kama ulishindwa kuheshimu wazazi wako. Umekimbia? Umejiona mjanja, mbona umekimbia? Basi ungeganda hata hewani nikuone. Ungebaki nikuonyeshe kwamba mimi ni zaidi ya wazazi waliokuzaa. Pumbavu, jinga, toto jinga wewe. Allah, naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Da! Kijiji kimebadilika sana. Hakikuwa hivi zamani. Sasa hivi kimejengeka. Ndio maana nimepoteza kumbukumbu nyumbani kwa Mbolimboli. Do! Ila mdogo mdogo nitafika.
Kisindano, hapa kijijini kwetu kuna mgeni ameingia. Na huyo mgeni anachoshangaza mimi, anamuuliza Mbolimboli.
Mzee Mbolimboli?
Ndio.
Kwa hiyo umefanyaje?
Mimi niliposikia tu jina la Mbolimboli, niliposikia tu jina la Mbolimboli, mimi moyo wangu pa kama nimeona bomu la Irani na Marekani, huwa nilitimua mbio za kutosha mwanangu.
Sikia sasa, wewe hapo umekosea. Wewe hapo mfanyaje? Umekosea. Kumbuka ni watu waliongea nini? Unakumbuka tulivyoongea? Tumekubaliana ndo anaenda kwa mganga. Je, kama huyo ulopsha naye kama ni mganga mwenye afu mwacha aende? Eh? Kwa hiyo mzee mwacha.
Ah, kwani mzee basi? Mshikaji mmoja hivi yani na begi yani nimemwacha kapita huku.
Kwa hiyo mwacha huku. Basi sawa. Wewe ulikuwa unaelekea wapi? Ili mradi mimi uniache mimi nimfuate huyo mtu nijue anataka nini.
Sijui. Ah, sijui kwa nani, sijui huku, sijui huku.
Sawa. Basi sawa, wewe unaenda hivi? Unaenda huku, unaenda huku.
Kwani njia ipo huku?
Ulikuwa unaenda huku.
Au bwana.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, Anacheka juu ya moto. Ah, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi ya nyonya sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, menyanyaso moyoni mwako. Rombea, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kuna nyumba jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio, sauti za watoto, mauaji yanaandikwa kwenye ukuta wa ukimya, uchawi kwenye macho ya waliokuamini. Anavaa sare ya shule, mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana. Anawaongoza wenzake gizani, anawafundisha kuumia. Oh, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi nageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso.
Nyamitondo, wakati nakuja kumwanzisha mwanangu shule, mlitoa ahadi nyingi sana. Mtamlinda, mtamsomesha, mtamjali, lakini mtampatia mafanikio makubwa. Lakini leo hii mwanangu hayupo mbinguni, hayupo duniani, wala hayupo peponi. Kibaya zaidi, mpaka jehanamu hayupo. Na wewe ndio ulikuwa mwalimu wake wa darasa. Sasa nataka kujua, baada ya mwanangu kupotea ulichukua jukumu gani?
Mimi kama mwalimu na jopo langu la walimu kiujumla, tulikaa ili swala tukalifanyia kazi na tukajaribu kumtafuta mwanao.
Nyamitondo, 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 nimekuita mara tatu. Mlijaribu lakini sio kumtafuta. Mlijaribu lakini sio kumtafuta. Sasa natoa tahadhari, natoa masaa 24 mwanangu awe amepatikana. Natoa masaa 24 mwanangu awe amepatikana. Bila hivyo, walimu wote ukiwepo na wewe na majengo ya serikali vyote vitageuka vumbi. Naitwa Mbolimboli Ekolikashindina. Toka. Mwanangu, amini utarudi, iwe kwa jua, iwe kwa mvua, iwe kwa vita, iwe kwa suluhu, iwe kwa damu, iwe kwa nyama, lazima utarudi. Naitwa Mbolimboli Ekolikashindina.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, Siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Ah, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi ya nyonya sumu mikononi mwako, utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Rombea, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kuna nyumba jirani.